Ujio wa Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili nchini Tanzania ni moja ya siku iliyoacha alama kubwa miongoni mwa Watanzania, siku ambayo imekuwa ngumu kusahaulika vichwani mwa Watanzania ambao walikuwa mashuhuda wa tukio hilo. Ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 1990. Kipindi hicho nchini Tanzania rais akiwa ni hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi. Hapa ndipo kwa mara ya kwanza wananchi wa Tanzania walishuhudia ujio wa Baba Mtakatifu katika ardhi ya nchi yao. Mioyo ya Watanzania ilijaa amani na furaha sana siku hiyo ya kipekee.
Ujio wa Papa wa tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 1990 tuliupokea kwa shangwe kubwa.
Moja ya tukio linalokumbukwa na wengi ni tukio la Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kuibusu ardhi ya Tanzania.
Kule kubusu ardhi, kwa wale wachache ambao tunaweza kufikiria kwa makini, ni kwamba mtu wa nje anakuja kubusu ardhi yetu, ina maana kwamba ameipa thamani kiasi gani? Sasa sisi hii ardhi tusichafue, na sisi wenyewe tunaishi kwenye hiyo ardhi yenyewe tusichafuane, kwa sababu tunafundishwa mambo mengine kwa ishara za watu wanaotenda katika nchi yetu na kwa ajili yetu. Japo kesho yake kwa kutamka akaiweka hii nchi kuwa chini ya Bikira Maria ili atuongezee amani.
Kilichowafurahisha zaidi raia wa Tanzania siku hiyo ni kumuona Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akizungumza kwa lugha ya Kiswahili, akitoa salamu kwa rais wa wakati huo Ali Hassan Mwinyi pamoja na maaskofu. Vile vile alitoa salamu kwa Watanzania wote kwa ujumla.
Mtukufu Rais Ali Hassan Mwinyi, waheshimiwa viongozi wa serikali, washamu maaskofu, ndugu zangu wapendwa, Mungu ibariki Tanzania na watu wake.
Tanzania ilikuwa mojawapo miongoni mwa nchi 129 ambazo Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alizitembelea, na miongoni mwa nchi hizo 104 zilikuwa za kitume. Zilikuwa ni siku tano za ziara hii ya kitume hapa nchini. Hadi sasa, baada ya miaka zaidi ya 30 kupita, bado ni tukio ambalo linakumbukwa. Waliokuwa mbali walisafiri kufika katika eneo la karibu alikofanya ziara. Ama kwa hakika watu walifurika kila alipofika Baba Mtakatifu, kila mmoja akitamani kumuona na kumshika mkono au hata kumuona na kumpungia mkono. Miundombinu ya usafiri kwa wakati huo haikuwa kama wakati huu, kwani magari hayakuwepo kwa wingi kama hivi sasa. Lakini hili halikuweza kuwa changamoto kwa wananchi wa Tanzania ambao shauku yao kubwa ilikuwa kumuona Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Hakuna aliyetaka kuhadisiwa tukio hili la kihistoria. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alifariki Aprili 2 mwaka 2005 huko Vatican na kutangazwa mwenye heri na Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 ilipofika Aprili 27 mwaka 2014. Na baada ya miaka 12 tangu kifo chake akatangazwa kuwa mtakatifu. Asante kwa kuwa nasi. Kama bado hujajiunga nasi, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Hii ni Catholic Moshi Online TV na mimi ni Petro wa Samson. Asante.